Right, natumaini huu mzima na buheri wa afya. Mimi naitwa Nicholas 255 na leo ni siku nyingine kabisa tupo ndani ya Stylish Media. Mimi naitwa Nicholas 255.
Poa Joshua John.
Nipo na nani Kari?
Kerry Kapiskai.
Hivi Instagram unapataje?
Kerry Kapiskai.
MC Gila.
Nadhani leo mmekumbana na tatizo la mvua, si ndio?
Ya kweli kabisa, na baridi.
Baridi au mvua?
Mvua na baridi fulani hivi.
Kari imeleta shida yoyote kufika ofisini leo?
Yeah, imeniletea sana shida.
Kwa nini?
Kwanza hapa nasikia, yani nahisi hadi homa.
Afu kule kwenu silami muda wote.
Sawa, lakini baridi kila kiupepo kile sio cha kuzurura wala sio cha kwenda kazini.
MC, hii imeleta shida yoyote kufika ofisini leo?
Kumekuwa na shida kwa sababu ya kuchelewa ofisini. Lakini pia
Tumekupigia sana simu.
unajua hali ya
Anapokea mdada.
hewa akapokea mdada labda jirani.
Oh, unaishi na jirani? Unaishi na jirani?
Jirani atakuwa jirani. Yaani kuna wakati, kuna muda jirani alinyazima simu ongee na simu, umeona? Kwa hiyo kuna muda before anaweza kaja nirudishia, kwa hiyo simu zikaingilia. Mimi siishi na mwanamke, naishi mwenyewe, umeona? Kwa hiyo hata hii hali ya hewa inatutengenezea wakati mgumu sana sisi masinga, ila wanaofaidika sana watu ambao wako kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Umeona?
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa wakishasikia tu bati zishaanza kwa wao sasa ile mambo yanaitika.
Joshua yupo kwenye ndoa. Huu mwaka ngapi?
Huu mwaka wa 5 sasa hivi nipo kwenye ndoa.
Ndoa ipi? Maana kuna ndoa nyingi. Unamaanisha ndoa ipi?
Okay, hapana, si ndoa hiyo ya kanisani.
Hii ndoa kanisani?
Namaanisha ile ndoa ambayo nimefunga mimi na kazi yangu. Nipo kwenye kazi miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo si ndoa hiyo ambayo mnafikiria nyinyi.
Nitaka nishangae. Sasa bila kusahau jamani, leo nimevalishwa na Jojo Brand. Kama unavyoona huko juu kuna shepe moja kali sana.
Hii imekaa inageukia kama unaenda South Africa.
Inaita naenda kupanda ndege. Hii kofia pamoja na shati, huku chini kuna raba kali, kuna jinsi matata sana. Hizi zote vinapatikana kwa Jojo Brand. Mbona kali unacheka? Kali upendi nikiwa napendeza au?
Yeye anaweza.
Kari ameiona hiyo raba bana, anasema ni kubwa kuzidi kichwa chake.
Kuzidi hata umri wake.
Kwa hiyo jamani, mkitaka kupendeza kama jinsi ambavyo nimependeza, sehemu moja tu, chimbo ni moja tu, Jojo Brand. Sehemu ni wapi? Kwa mkuu, ukifika hapa hapa opposite na Shell utaona duka moja kubwa sana limeandikwa Jojo Brand, kwa bei nzuri na rafiki kabisa. Jamani, pia bila kusahau ukihitaji picha mbao kama hii hapa, umeona hii? Stylish Studio wanakutengenezea picha mbao kama hizi hapa kwa bei nafuu zaidi jamani. Mfike hapo, wanapiga picha. Pia ukitaka picha mbao kama hizi hapa wanakutengenezea. Sasa twende moja kwa moja kwenye topic yetu ya leo. Topic yetu ya leo bwana ni nzuri sana, lakini pia ni ngumu sana. Hivi MC Gila, wewe upo kwenye mahusiano?
Naam.
I mean mahusiano ya kimapenzi na mtu.
Nishawahi kuwa kwenye mahusiano, kwa sasa siko kwenye mahusiano.
Kweli?
Yes, yani kwa sasa siko kwenye mahusiano, ila nishawahi kuwa kwenye mahusiano.
Joshua, wewe upo kwenye mahusiano?
Ngoja dadangu hapa ajibu kwanza.
Karibu kwenye mahusiano.
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Joshua kwenye mahusiano. Ukiona watu wanacheka ujue hapo kuna wasiwasi. Joshua, upo kwenye mahusiano?
Sasa mimi bana nilitaka niseme niko kwenye mahusiano. Ila sasa aliposema ipo kwenye mahusiano, basi tufanye sipo kwenye mahusiano.
Lakini kuna uwezekano uko kwenye mahusiano.
Kidogo kwa mbali nipo kwenye mahusiano, lakini kwa mbali sio sana.
Mimi pia tunaweza tukaiskip, lakini
Tuambie wewe, na wewe uko kwenye mahusiano ama?
mimi pia
Mbona kigugumizi kingi?
sipo kwenye mahusiano.
Aya.
Changamoto.
Jamani, Pasaka nikishukutwa.
Na watu wengi wakati huu wa Pasaka huu
Yaani
Mimi bwana, jimbo langu lipo wazi. Kama kuna mtu
anahitaji kuinvest, ana invest bwana.
sio kwa invest. Anahitaji pumziko la moyo. Maana mimi ni pumziko la moyo.
Sawa.
Kwa hiyo guys, nimeamua kuwauliza hivi mapema kwa sababu ya topic ambayo tunaenda kuidiscuss.
ndio.
Tumeshajua kuna watu hapo kwenye mahusiano, wengine Hawapo.
Hatupo.
Hawapo. Hata mimi pia sipo.
Mmoja tu ndio yupo kwenye mahusiano.
Ndio.
Na mahusiano hayo yana wasiwasi.
Nadhani atakuwa na majibu mengi sana leo. Kwa sababu yuko kwenye mahusiano kama
Sasa nitaka nijue kitu kimoja.
Naam.
Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa haya masuala ya mahusiano au kama ushawahi kupenda mtu, yani imekuwa sasa hivi kwa karne hizi hapa masuala ya kuachana yani imekuwa ni very simple.
Ndio.
Yani haimaanishi tu kwenye mahusiano, hata kwenye ndoa pia.
Ndio.
Watu wanaachana kirahisi sana. Mtu anaamua ku move on, yeah.
Divorce zimekuwa nyingi sana.
Haya mahusiano ya kawaida haya ndio kabisa. Naweza nikwambia naomba tuachane. Ukajibu tu sawa.
Na hawaumii. Yaani kwamba zamani ilikuwa ukiachana na mtu unakaa miezi kama 5 hivi unaumia, unapata maumivu ukimkumbuka.
Sasa usiombe udate na mtoto wa 2000 uachane naye.
Achana nao kabisa. Wachuo.
Ukizungumzia watoto wa 2000, ukiwazungumzia watoto wa 2000 hawana tofauti na basi za mwendo kasi.
Chuo hapana.
Yaani ni wapo spidi. Yaani kama unaelekea Kariakoo unafika ndani ya dakika 5 watoto wa 2000.
Yaani huyo akikuacha tu ana mtu wake tena. Yaani hapo hapo kapata mtu.
Kwani nadhani anapokuwa na wewe sana kuwa na mtu mwingine? Yaani issue ni kwamba ni mnapeana nafasi.
Labda niseme kwamba kinachotokea ni kwamba mtu anakuwa kwenye mahusiano ila anakuwa tayari ana backup plan. Sijui unanielewa?
Kama mchepuko.
Ya, sio mchepuko. Na wala sio kwamba ipo naye kwenye mahusiano. Anaweza akawa na mahusiano na wewe mwanamke na akakupenda kweli sana. Ila anakuwa na mtu ambaye sio kwamba ni mpenzi wake, ila ni backup plan, kwamba anajua nikitoka kwa huyu, huyu anafuata. Na inatokeaje? Inatokea ni kwamba mwanamke unajua anatongozwa sana. Siku hizi hawakatai. Hawakwambii kwamba sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Watakwambia kwamba nipo kwenye mahusiano.
Anakuchukua tu.
Sio kwamba sitaki, ila nipo
Kwa hiyo maana yake wewe unajiongeza kama unaweza kaendelea naye au ukaachana naye.
yani kwamba nipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni kitendo cha kwamba huyu ataondoka, utakuja wewe. Kwa hiyo na yule jamaa naye mwenyewe akishaambiwa vile, anakuwa yupo standby, anajua muda wote hapa kinanuka, anapata nafasi yake. Kwa hiyo hilo ndo inasababisha watu wengi wanakuwa wanaachana ovyo ovyo sana, kwa sababu wanakuwa na backup plan. Na zile backup plan zinakuwa na nguvu hatari. Wanakuwa na pesa vya kuongaonga, wanakuwa na muda wa kuwaongaonga, yani kwamba time management yao wana invest sana kwa huyo mtu.
Wanakuwa wana uwezo.
Alafu unakuta sasa yeye yule ambaye yupo kwenye mahusiano yenyewe anakuwa yuko busy.
Hiyo kwani hiyo ishawahi kutokea? Au una experience tu ya
Labda tumuulize dada hapa. Hilo tu skip kwanza kwa dada.
Kali nataka nijue kitu kimoja. Kali nataka nijue kitu kimoja kwako. Wewe ni mwanamke, si ndio?
Ndio.
Kwa jinsi unavyojua watu ambao wanasababisha sana mahusiano kuvunjika ni nani? Mwanaume, mwanamke?
Wote.
Kuna mtu bwana mmoja hapo lazima awe.
Hapana. Wote.
Kwa nini unasema wote?
Kwa sababu mwanaume anaweza akawa ndo chanzo cha mgogoro, na pia mwanamke naye anaweza akawa ni chanzo cha mgogoro, kwa sababu mwanamke anaweza akawa amempenda sana mwanaume,
Okay.
alafu mwanaume akawa, yani unajua wanaume nyewe mpo, yani mkishaonyeshwa kwamba mnapendwa mnakuwa mna kiburi fulani hivi kusema huyu hawezi kwenda kwa mtu yoyote yule. Umeona?
MC Gila, hivi hujawahi kuexperience kama mtu akwambia yaani mwanamke wako usimuishi kama unampenda?
Share express hiyo kitu.
Sasa mbona unasema kwa mwanaume?
Kwa hiyo unasema kwamba wanaume ndo chanzo, si ndio?
Sikiliza. Wanaume ni chanzo cha migogoro.
Okay, sawa.
Ndio maana mwanamke naye anashindwa kunini, na yeye utakuta naye ana
Je, unajua kwamba siku hizi kuna mahusiano ambao watu wanaachika bila migogoro?
Yaani mtu si ndio kuchoka?
ni kuchokana, sawa?
Yaani mimi hapa isha kunitokea.
Najua.
Naweza nikakutolea mfano my past relationship ni kwamba niliamka tu nipo vizuri na mtext baby wangu, hey honey sweetheart, unaendeleaje? Na jana hatujagombana, hatujafanya, ila alikuja tu akaniambia, sijisikii, nasikia moyo wangu mzito kukupenda.
Hiyo ipo.
Naomba tu tuachane.
Du.
Sijui
Hiyo yenyewe kwangu hiyo kwangu ishatokea.
Sasa hivyo ukiona hali kama hiyo, ujue kwamba kuna mtu kakuzidi.
Hiyo mbona ngumu sasa? Kwa yani inamaanisha kwamba mtu
Kuna baadhi, yani kuna vitu umpi.
Haya.
akikwambia hivyo haina maana kwa mtu labda anataka kupumzika tu amechoka mapenzi.
Yaani ni kwamba tu anakwambia kwamba mimi sijisikii tena kukupenda.
Hamna.
Maana yake huko kuna mtu mwingine ameshauteka moyo wake. Labda
Kuna vitu unakuwa umpi.
naweza nikawapa kaelimu kidogo. Mimi nimesomea psychology, kwa hiyo kuna saikolojia ya mahusiano.
Psychology ya nini? Chuo gani?
Achana na chuo bana.
Au ndio zile online TV kwenye YouTube.
Utafanya wanitafute. Utafanya nitafute.
Umejifunzia YouTube.
Okay, iko hivi. Kwenye mahusiano tunasema mimi mpaka nije kumpenda huyu, manake hisia zangu zimezidi kwenye moyo, nimeamua kuja kumwambia huyu kama nampenda. Na huyu sio kwamba nitamkuta automatically ananipenda. Nitakuta tu labda kama anavutiwa tu labda na muonekano au labda na kuongea kwangu, lakini sio kwamba ananipenda kimapenzi. Ila ninavyokuja kuongea naye na kumwambia, nashusha, yani kuna hisia zile nazitoa naziweka kwake, na yeye anaanza kupata zile hisia. Ndio maana anavyoondoka anaenda anafikiria hivi, Joshua hicho kisema kile ni kweli. Kile kitendo cha kunifikiria muda wote kinajenga upendo ndani yake. Kwa hiyo anaanza kukupenda na wewe. Ndio maana mara nyingi unajikuta unashindwa kumwacha yule mwanamke anayekuumiza. Kwa sababu gani? Yule mwanamke anayekuumiza kila siku anakufanya unamuwaza muda wote. Na the more unavyomuwaza ndo the more upendo unavyozidi kukua ndani yako. Unanielewa? Kwa hiyo unavyotengeneza ule upendo wa namna ile, mnaanza kupendana sana. Mnaanza kujuana. Ka upendo kanakuwa katamu kweli kwa kipindi kile cha mwanzoni. Ila baada ya kuzoeana sasa hamna kingine cha kunijua. Yaani kwamba mimi niko nishakujua kila kitu. Utaniambia nini kingine ambacho kitanifanya mimi moyo wangu ukupende? Unaelewa? Sasa kipindi hiko kinapofika, mnakuta sasa mawasiliano yanaanza kukata, hakuwazi muda wote. Na kipindi hiko hiko ndo kapo kaka jamaa kaingine sasa. Kameingia vile vile. Kanatupa voko, kanatupa hii, na yule anaanza kumwaza vile vile. Mimi nakumbuka mpenzi wangu alishia kuniambia, "Hey, leo nimekutana na kaka mmoja njiani kaniomba namba."
Huyo alikwambia asubuhi tu nimechoka moyo wangu mzito, au ni mwingine tena?
Yule yule ambaye alikuja kuniambiaga kwamba moyo wake mzito. Kuna kipindi bado tupo kwenye mahusiano, alikuja tu kaniambia kwamba aisee, kuna kaka mmoja nimekutana naye sehemu ni mzuri, kaniomba namba nikampa. Ila yule kaka anaonekana ana kazi yake nzuri. Yaani anaongea as if kwamba ana feeling na yule kaka. Sijui unanielewa?
Hiyo hata mimi nime experience, nishawahi kuwa kwenye mahusiano. Tupo tu tunaangalia TV, anaanza kumsifia Jux. Yule kaka mzuri sana. Au Lee Min Ho. Kuna kaka mmoja ndio Lee Min Ho, ni muigizaji wa Korea.
Yule ni mpenzi wa kila mmoja dunia nzima.
Sasa anaanza kuambia yule kaka mzuri sana. Sasa mtu akishaniambia mzuri sana, maana yake kwamba huyu siku moja au akipata nafasi ya kuja Tanzania na akapata bahati ya kukutana na mpenzi wangu, kuna urahisi wa kuaniliwa wa kwenda.
Kwamba wewe umeachika.
Wanawake wengi wamekuwa hawaheshimu wanaume zao.
Ndio.
Na wanaume wengi wanapenda ile power ya kuheshimika.
Lakini hiyo mnasababisha, yani inatokana na nyie.
Unasikia? Mwanaume, yani mwanaume yeye kwa jinsi ambavyo mimi ninavyofahamu, yeye hapendi ile kupendwa. Mwanaume anapenda tu kuheshimiwa.
Kuheshimiwa basi,
Heshima tu.
Lakini hao wanawake wa sasa hivi wanasema ile haki sawa.
heshima tu. Sasa niko hapo hapo. Mimi ngoja nikutolee ka history kangu kadogo tu kwenye mahusiano ambayo yalishapita. Mimi na mwanamke ambaye nilishaikuwa naye, alikuwa kwangu sijajua ni sehemu ya kutuliza maumivu yake anayoyapata huko sijui. Umeona? Yule mwanamke ilikuwa kwenye ana baadhi ya vitu nilikuwa na uwezo wa kupiga tiki. Yaani yule mwanamke ilikuwa kama uelewi, anaweza akakuelewa. Umeona? Na akwambia mimi sielewi, labda nisaidie kitu fulani, akakusaidia. Ila kuna sifa kama mwanamke alikuwa hana, kumheshimu mwanaume. Mimi alikuwa akija kwangu, umeona? Kwa sababu ni kwangu sina namna. Kuna vitu lazima nivifanye, lakini kama mwanamke ukishakuja kwa mwanaume wako, unaijua kuna kufanya usafi, kuna kuosha vyombo. Ile mwanamke hawezi amini, alikuwa anaweza akapika lakini vyombo haoshi. Anaweza kakaa kuanzia asubuhi niko mpaka jioni yupo kwako. Amekaa tu anaangalia TV. Umeona? Anaangalia tu movie hapo. Umeona? Ukimwambia, "Oh, pika basi." Umeona? Ah, bwana mimi Victor siwezi, sijui nini nani, umeona? Ah, unasema kwa sababu mimi ni kwangu, osha basi vyombo. Paka majirani mimi walinifesi. Yaani majirani walishindwa kuelewa. Mimi naosha vyombo mimi nje wakati mwanamke yupo ndani.
Unaosha vyombo? Hasa
Majirani wakaamua kutoka sasa na kuanza kusema kama ile as kama wanani, we
kuna nyimbo fulani hivi Bushoke.
Wewe umerogwa.
sio nimelogwa, mimi sijalogwa. Shida inakuja, mimi sikulogwa. Shida inakuja ni kwamba yule yupo katika mazingira yangu, si umeelewa? Ni mdada ambaye anaishi kwao, si umeelewa?
Achana naye.
Kwa hiyo maana yake yupo kwangu kaja kima. Siwezi mimi nikaona vyombo vyangu vichafu mimi nikaviacha kwa sababu ni kwangu, lazima nioshe. Siwezi nikasema kwamba nje inaniuma eti nikutegemee kwa sababu umelala unaangalia movie, kwa sababu najua itafika.
Wanasemaga hivi.
Kali ongelea karibu na mic hapo ili usikike vizuri zaidi.
Kuna msemo unasema hivi, ukipenda ua penda na boga lake.
Ndio.
Mimi kusema kweli kama mwanaume Nimeanza kujifunza vitu, bado sijaoa lakini nimeona kabisa kesho yangu nahitaji mwanamke wa namna gani.
MC Gila, naomba nimuulize swali dada yangu hapa.
Naam.
Amesema ukipenda boga, ukipenda
Penda na ua lake.
Ukipenda ua penda la boga lake.
na ua lake. Sasa we dada umeniambia kwamba hivyo. Kwa hiyo nimpende yule mwanamke, nipende na zile tabia
Na changamoto zake ya.
Wewe ndo wakumbadilisha yule mwanamke.
nisikilize kwanza. Unasema nipende na zile tabia zake chafu, si ndio unachomaanisha? Alafu nimbadilishe, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nakupa mfano. Anakuja kijana broke, hana pesa, hajawahi kukuonga, na ukimwomba hata 500 hana. Sijui unanielewa? Na akija kwako, tuashumu na kwako. Anakuja kwako, anakula, wewe ndo unatafuta chakula. Analala pale pale, wewe ndo unayelipa kodi. Sijui na nini, kila kitu anafanya. Na wewe hata kuosha vyombo jamaa anashindwa. Sio tu hata kuosha vyombo, hata usafi wake yeye mwenyewe, kujiogesha, labda kuoga inakuwa ngumu. Unaweza ukaendelea naye?
Lazima ngoja hapo hapo ngoja nikwambie kitu.
Aha.
Haijalishi atakuwaje, imradi tu moyo umempenda. Haijalishi awe mchafu haweje, lakini moyo ndo umempenda.
Mimi niwaambie tu ukweli. Mimi yule mwanamke
Mimi na imani siku zinavyozidi kwenda, tunavyokaa ndo tunavyobadilishana. Kama alikuwa na tabia hiyo hapo mbele, na imani tu atabadilika.
Karen.
Hivi unajua kwamba sasa hivi una uwezo wa kudate na mtu bila kumtongoza?
Na ukaachana naye ndani ya wiki moja.
Yes. Ndio hivyo.
Kweli
Yaani ile kumtreat tu vizuri na kumnunulia lunch na kufanya hichi hivi na hivi, mkuja nyumbani tushakuwa wapenzi.
unamnunulia hivi
Kweli kabisa. Mimi hapa nakutolea mfano mzuri kwamba mimi mahusiano yangu ambayo nimekuwa nayo yote ni yalikuwa ni ya muda mrefu.
Ya muda mrefu.
Yaani ya kukaa miaka 5 6 ndo mnakuja mnaachana.
Joshua, hongera sana.
Miaka 5 6 mnakuja
Hongera sana.
Miaka 6
kuachana.
Mimi naomba tumpigie makofi Joshua.
ilibidi sasa hapo mimi nadhani sio ndo tatizo, kwa sababu miaka 5 6 ilibidi afanye na uchumba.
Joshua, mimi naomba tumpigie makofi jamani. Joshua anahitaji makofi matatu.
Hapana, ninachomaanisha mimi ni kwamba unakuta umeanza mahusiano na mtu kipindi bado mpo wadogo sana. Na mmekaa kwa muda mrefu, mnajaribu kujengana vizuri kwa ajili ya kufikia lengo lenu.
Okay.
Maana mimi nikidate na mtu, lengo langu kuu ni kujenga naye familia, kujenga naye maisha, huyo mtu.
Sawa.
Sina mpango wa kwamba niwe na mwanamke alafu eti nitaachana naye muda fulani, hapana. Mpaka nakuja kuanzisha mahusiano na wewe, kuna vikao vyangu mwenyewe nishafanya akilini, nishafanya research yangu mwenyewe juu ya wewe ulivyo, mpaka kwamba nikasema huu naenda kuanza naye mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo mahusiano yangu mengi yamekuwa ya muda mrefu. Yaani mahusiano ambayo nimekaa kwa muda mfupi ni miaka 2. Yaani hiyo ndio kwa muda mfupi. Ila lakini baada ya lile la mwisho leo nikuta lile, sikufichi, sijawahi kuwa na mahusiano zaidi ya wiki. Since then
Joshua, mimi sijaimaliza, yani mimi toka nijue kuhusu masuala ya mapenzi, si masuala ya mahusiano. Sijaimaliza mwaka, sijaimaliza hata miezi 6.
ndo hapo ninachomaanisha.
Kweli sijawahi.
Na mimi ukiangalia haya ambayo naishia nao wiki moja, wiki mbili, sikudanganyi. Chanzo ni mimi hapa kwa sababu najikuta sijampenda huyo mwanamke
Ila sio kwamba sababu ambazo zinafanya mahusiano sasa hivi yawe yanachika kirahisi ni kwa sababu ya watu wengi hawatafuti pesa. Kwa hiyo na sasa hivi mahusiano yote yanataka pesa. Sasa mwanamke akamwambia bwana mimi nimekupenda jinsi ulivyo, ni uongo. Yaani hicho usiamini.
Niko, mimi nikwambie kitu. Mimi kuna bado narudi kwenye pointi yangu.
Usiamini. Mimi hapa mimi tutoe mfano, nishawahi kupata mdada ambaye sasa hivi ni ex wangu, ndio maana akasema sina mahusiano. Aliniambia kweli ananipenda jinsi nilivyo,
bila pesa.
bila pesa, kwa mujibu wake. Mimi na mimi nilipokea
Lazima upokee
yes.
Unaijua ile meme ya huu ni uongo bana. Hii ni uongo bana. Imeplay kichwani kwangu sasa hivi hapa.
Yule dada bwana, kuna kipindi tuliendelea kule vizuri, alikuwa aniombi hela. Mimi ndo nilikuwa labda namzingatia kidogo masuala ya kusuka, unaona eh?
ndo furaha yenu.
Kusuka penyewe alikuwa anapenda kusuka tu ile zile nitaje kwenda kilioni.
Twende kilioni.
Bei rahisi 5,000 namgaia.
Sio shida zako hizo.
5,000 buku.
Hadi.
Buku tena mpaka jero nywele
Ha, buku tu.
Sawa, ya, ni mimi, lakini mimi
5.
5,000.
nilikuwa na
Sio shida zake yani.
Sio tena, sio buku, ni kwamba naomba unisaidie nywele zangu tu zikae vizuri.
Yaani hapo sio shida zake, ndio maana akawa anampa vibukubuku vijerojero.
Kwa hiyo
sasa nikaja kushangaa mtu anabadilika. Changes zile. Ukimpigia sometimes hapokei au akipokea mnaongea tu kawaida hivi. Sasa kikubwa ambacho alikuja kunishangaza, kuna hizi simu mpya zilitoka iPhone 16 hizi. Sasa anajua mimi hali yangu ya uchumi jinsi ilivyo. Akaniambia naomba ninunulie hii simu iPhone 16.
iPhone 16.
Ambao ukikalculate ni bei gani?
Kwa milioni 4 kipindi natoka.
4. Sasa imagine mimi natumia
Samsung.
Sasa nikamwambia basi vumilia, hivyo ni vitu vya kupatikana muda wowote na bado vipo na bado vinatoka. Alichoniambia bwana, kama huwezi kununulia naomba tuachane.
Tuachane.
Niko bora uliachika kwa iPhone 16. Mimi niliachika kwa shilingi 5,000, 3,000.
16.
Umeelewa? Kitu kama hicho. Mimi nimeachika kwa shilingi 3,000 na hisi kitu kama hicho. Bro,
Kwa nini ukutoa hiyo 3,000 bro?
3,000 tunatoa tu.
si wewe unasema kwako unatoa tu. Umeelewa? Ila huyu anayekwambia anakuomba 3,000 kwa muda huu hajui una hali gani. Yaani usitengeneze mazingira kwamba mimi kila all the time nitakuwa na pesa.
Ngoja ni
Umeelewa? Yaani huyo mdada mimi aliniomba si akuweka kwamba labda ni voucher, ni alisema tu Gila yeye naomba na shida na shilingi 3,000.
naomba 3,000.
Sasa mimi ivyontokea vile,
Umeelewa?
Ndio.
yani ivyontokea hiyo issue ya huyu dada kutaka iPhone 16 na nilikuwa sina hizo hela. Pale pale nilijifunza kwamba mahusiano yoyote yale yanataka pesa.
Anahitaji pesa. Ndio.
Haijalishi ni umempokea yule dada kwa namna gani, kwamba amesema sijui amekupenda jinsi ulivyo. Yaani mimi nawashauri vijana wowote ambao sasa hivi hata ananitazama, mahusiano yoyote tafuta pesa.
Lakini ukishatafuta pesa umpati yule ambaye unahitaji kumpata.
Ngoja niwashauri kitu
Mimi nakupa hiyo.
Kweli kabisa.
kimoja.
Huwezi ukampata.
Ukishatafuta pesa, yani
Nina
Huwezi ukampata.
utajikuta hauwezi kumpata kwa sababu kila anayekuja ana focus na pesa zako.
MC Gila, ngoja niwashauri kitu kimoja.
Naam.
Hakuna.
Kwa mimi hapa, kwa uelewa wangu, mwanaume ukiwa unajitafuta, yani kwamba wewe bado hujapata ile financial freedom, una ile pesa ya kuchezea. Ukiwa unajitafuta, jiweke mbali na mahusiano.
Na mwanamke. Si wanasema mwanaume wote aliyofanikiwa lazima kuwe na mwanamke nyuma yake.
Yani nisikilize. Ukiwa unajitafuta, jiweke mbali na mahusiano. Kwa sababu gani? Utakuwa unaepuka stress mbalimbali hizi ndogo ndogo. Kwa sababu gani? Kwenye mahusiano yoyote yale, hata kama mwanamke atakuwepo nyuma kukusupport, itahitaji kumweka huyo mwanamke awepo nyuma yako kukusupport inahitaji nini? Pesa. Kwa hiyo unapokuwa unajitafuta, kaa mbali na mahusiano, jitafute mwenyewe, find your own purpose, fight for it. Ukishaanza kujipata, umeanza sasa kujiona kwamba hapa right now na mwelekeo, tafuta mwanamke ambaye kweli mnapendana. Yule mwanamke ndo atakayeweza kukupush wewe kwenda huko ambapo unapotakiwa. Unaposema kwamba kwenye kila mafanikio ya mwanaume, mwanamke yupo nyuma yake, ile ni baada mwanaume kuwa amepata angalau. Ila kama hauna kabisa, unajitafuta, tafuta pesa. Au kama vipi, kuwa kama mimi, tafuta pesa zako mwenyewe, ukishazipata kula kila unayemuona mbele yako, unayemtaka kula.
Joshua. Joshua. Joshua.
Hapana.
Joshua, umenisikia Joshua?
Hapana. Hiyo sio solution.
Joshua, umesikia? Sisi mimi niseme wanaume tuna changamoto. Unajua changamoto yetu iko wapi? Sisi wanaume bwana tuna changamoto kubwa sana. Yaani automatically hata ukimzungumzia mwanaume ambaye mfano ni mimi ambaye sina pesa. Umeelewa? Ukiniambia ni wait mpaka nipate pesa nipate mwanamke. Si unielewa? Sidhani kama inakuja. Yaani sidhani kama inakuja kisaikolojia. Yaani kisaikolojia sidhani kama inakuja. Si unielewa? Sema tu wakati unatafuta mwanamke au wakati unatafuta pesa, mwanamke mweke mbali.
Okay.
Mimi nilijifunza wakati natoka nyumbani naenda kupanga. Umeona? Niliona yani mwanamke nilimweka kweli mbali kwa sababu pesa kile inayokuja ilikuwa nimeweka kwenye focus, umeelewa? Na focus yani kwamba mwanamke nikija nikikuapproach, sio kama nilikuwa sitongozi kwa muda huo, nilikuwa nawatongoza watoto wa kike. Lakini ni kwamba nilifocus kwamba nikija nikimtongoza Karen, umeona, akanikataa, siendelei kuforce. Na uzuri wa sasa hivi wanaume ambao nimetokea kuwaelewa sana wanaume, kwa sababu sasa hivi ni kwamba wanaume wengi sasa hivi ni akimtongoza mwanamke ni mara moja tu. Yaani aendelee ile continuous mara kukusumbua. Karen ni shahidi hapa nadhani. Sidhani kama kuna wanaume ambao wamemtongoza zaidi mara tatu mara nne wanamsumbua yani kiasi kwamba eti kwamba kasha
Wapo.
Kwamba umemwambia hapana na ameendelea
Wapo.
ameendelea.
Yeah. Wapo.
Wana moyo.
Ving'ang'anizi wapo.
Ila naomba uniambie vitu vitatu ambavyo vinachangia mahusiano kuvunjika kiharaka.
Haraka. Cha kwanza kwa haraka haraka, cha kwanza kutokuwa na pesa. Cha kwanza.
Okay.
Lakini cha pili imani ya moyo.
Dini.
Watu wanaitafuta imani, yani watu wanatafuta amani, sijui niseme amani, ni amani eh?
Amani ya moyo.
Amani ya moyo. Simeelewa? Yani mtu kama sio amani yako ya moyo, automatically kila unachokisema anakuwa anaweka short, anaweka short. Lakini cha tatu ni changamoto ambazo za kidunia ambazo zipo za kila siku. Umeona kwamba kuna zile misunderstanding, nini, mmeboana each other, each other. Lakini hizo mbili nilizokwambia, fuatilia pesa, amani ya moyo. Umeelewa eh? Hizi zingine, hiyo ya tatu nakwambia ni zile extra ambazo zinatokea kwamba mtu umemfumania, sawa tukasolve, mambo mengine yakaendelea.
Kwangu mimi hapa
Ngoja nimuulize aniliwe hapa kwanza. Kari, nataka nijue kitu kimoja. Wewe ni mwanaume gani hauwezi kudate naye kabisa?
Eh?
Ni mwanaume wa aina gani hauwezi kudate naye kabisa?
eti
Yaani mwanaume mimi ambaye siwezi kudate naye kabisa, mwanaume aliyesuka.
Eh?
Kevo iko wapi?
Mwanaume aliyesuka. Yaani mwanaume aliyesuka mimi hata kwa bure.
Huruma mwanaume.
Kama umesuka na unamtaka Kari, kama umesuka na unamtaka Kari, jamani, tunaomba tu ukae
Mimi huruma kwa mwanaume ninayo.
Wakina Barnaba.
pembeni. Kwani Kari unaweza ukaaniliwa ukadate na mwanaume aliye kwenye ndoa?
Naogopa sana.
Lakini kama
Sijawahi.
Lakini unaweza.
hakuna, lakini unaweza.
Siwezi.
Nilikuwa nimemuuliza ushawahi kumuonea huruma mwanaume?
Siwezi. Nishawahi.
Ilikuwa kwa namna gani? Ilikuwa kwa namna gani?
Pale ambapo si nikwambiaje, yani pale ambapo una date na mtu afu anakwambia yani leo sielewi.
Alitendwa sana huyo mtu.
Ushakuona unakaa na mtu, yani hata kama rafiki yako tu wa karibu anakwambia ni kazini leo hata sielewi, yani sina hata hela, yani unamuona
Labda
Huyu nani amemaanisha kumuonea huruma kwenye ili kuwa naye kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano, kwa naye kwenye mahusiano ili kumkuwa kwamba unamtunuku tu. Kwa sababu sisi wengine waga tunatunukiwa.
hapana, mimi sijawahi, yani hiyo huruma sina. Haki ya Mungu sina.
Ah bwana. Yaani haije itokea ukasema da.
Sina huruma hiyo.
Joshua, nataka nijue kitu kimoja.
naam.
Sina huruma hiyo.
Wewe unamshauri nini mtoto wa 2000 hao ambao wana trend sana, ili wadumu kwenye mahusiano?
Watoto wa 2000 wa kike au wa kiume?
Ili wadumu kwenye mahusiano. Au wa kike hao.
Au wa kike ili wadumu kwenye mahusiano. Kusema kweli wajifunze kitu kimoja kinaitwa heshima. Watoto wa 2000 wamekosa heshima kwa wapenzi wao wa kiume, haswa wakikutana na mwanaume ambaye hajajipata kipesa. Wanakosaga heshima. Kwa hiyo ili udumu kwenye mahusiano yako yoyote, hata kama mwanaume wako awe na pesa kiasi gani, awe hana pesa, kama Kari, ukishajenga heshima, sisi wanaume tunapenda ile respect. Yaani nataka nikiingia nyumbani kwangu ni feel the dominance kwamba mimi hapa I dominate this place. Sasa usiponiwekea ile heshima yangu, I say utaachika kila siku. Ila pia nitaka niongezee pale kwa kaka alichosema kwamba mahusiano yanavunjika kwa sababu gani. Mimi kwa upande wangu yote uliyoyasema you can endure it. Yaani ukiwa na mahusiano anaweza akakucheat, anaweza aka hamwasiliani vizuri, yote mnaweza mkapita. Lakini mahusiano mengi yanakufa pale upendo unapoisha moyoni mwako. Mimi nimedate na mwanamke kwa miaka zaidi ya 7. Tumezinguana sana, yani hapo ni kuzinguana. Ameenda mbali, tumekaa long distance relationship, vitu kama hivyo vimetokea vingi. Ila yalikuja kuisha yale mahusiano pale upendo ulipoisha moyoni. Alikuwa akifanya kitu, mimi nachukulia kwamba tutasameana. Namkosea ananisamee.
Joshua unaonekana umeumizwa sana.
Yeye ananikosea,
Sasa hebu ngoja.
Sana, nimeumizwa sana.
Kari, nataka tunaenda mwisho wa kipindi hapa, lakini nataka kufahamu unaweza kumwambia nini ex wako anakusikiliza sasa hivi? Una neno gani kwa ex wako?
Ex wangu. Ex.
Dear ex. Una nini cha kumwambia?
Yaani mwambie nini kuhusu nini?
Kama anakutizama, una nini cha kumwambia? Au unamsalimia tu au unamtakia
Mimi nampa hai.
ex wako?
Au bado unampenda? Au bado anataka arudi?
Mimi nampa hai kwa sababu siwezi nikasema kwamba namchukia, wakati wanasemaga kuna msemo unasema Yaani milima haikutani, binadamu huwa wanakutana.
Au usivunje bachao sijui kwa msala upitao.
Usiache mbachao kwa msala upitao.
Niko wakati kipindi kinaendelea kuisha.
Hebu malizia.
Kwa sababu siwezi jua
Unaweza kurudiana naye?
huko mbele tunapoelekea, siku mara nikaanguka fu yeye ndo akanisaidia.
Yeye ndo akakuokota.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamdharau au nikamwambia, yani nikamjibu shit, hapana. Mimi naye tutaendelea tu.
Joshua umeumiza sana. Una neno gani kwa ex wako?
Mambo.
Unamwambia mambo.
Yaani hilo ni kitu
MC Gila huyo aliyekwambia aoshi vyombo huyo. Au achana na huyo. Una kipi cha kumwambia ex wako?
Mimi kwanza nimwambie tu kwamba mimi nitatafuta sana pesa. Yaani yeye kwanza kanifundisha, lakini pia mimi nitatafuta sana pesa. Nampa tu hiyo kwamba mimi nitaendelea kutafuta pesa sana, sitochoka by the way. Lakini pia nimwambie tu maisha anayojitengenezea ni maisha ambayo hayapo. Usimenyelewa?
Kwa hiyo unamaanisha ukishapata pesa unaenda kurudiana naye?
Siwezi. Yaani mimi ex wangu,
kwa unatafuta pesa kumkomoa.
Ukishazipata. Ili umfanyaje sasa?
yaani mimi no, yaani mimi natafuta pesa ili ajue kwamba yule ambaye ulikuwa unamtumia kama kitanda kupumzikia, umeona eh? Kuna mtu mwingine anatumia ile nafasi vizuri zaidi.
Huko ni kukomeshana.
Okay jamani, lakini twende mbele turudi nyuma. Hii swala la mahusiano limekuwa gumu sana na washauri vijana wote wanaojitafuta, jamani, tutafute pesa.
Lakini hapo hapo
Wadada wapo. Ukipata pesa watakuja. Kuna mtu naona kipeka sema watakuja kufanya nini? Na nishapata pesa, watakuja kufanya nini?
umesikia?
Guys, jamani, tulikuwa na muda mzuri jamani.
Niko.
Siku nyingine tena MC Gila tutakuwa pamoja kwa ajili ya mada nyingine.
Okay, poa.
Mimi naitwa Nicholas 255, kama jinsi ambavyo nimeambiwa juu mpaka chini nimevalishwa na Jojo Brand. Sehemu ni moja tu kwa Mkua Makoka.
Kwa mkuu
Ukifika hapo unaona duka kubwa lipo opposite na Shell, limeandikwa Jojo Brand. Nguo zote, viwalo vyote, watoto wote wa mjini, masista du jamani, wale ambao wanapenda kuvaa hizi boyfriend jeans, sehemu ni moja tu kwa Jojo Brand. Jamani, bila kusahau, umeona hii engo imezingatiwa na Stylish Barber Shop
Stylish Baba Shop.
Baba Chop.
ambayo ipo hapo Kiskuru Maji Chumvi. Jamaa wanajua sana hizi engo hizi, nini anakuweka hivi kwa mefumba macho, au ndio Stylish.
Anakupaka paka na nani hivi mistari mistari.
Alafu wanakufanyia scrub chochote kile. Kwa hiyo Stylish Barber Shop ndo habari ya mjini. Bila kusahau Stylish Studio kwa picha mbao kama hizi zinakuwa poa kabisa. Mimi naitwa Nicholas 255. Usisahau kunifollow Instagram, natumia Nicholas 255. Pia jamani, msisahau kusubscribe pamoja na kufuatilia channel zetu za Stylish Media. Ukiingia huko utapata burudani zote. YouTube ndio sehemu pekee ya kwenda kusubscribe. MC Gila, unatumia jina gani Instagram?
Mimi natumia MC Gila, TikTok also natumia MC Gila.
Okay.
Yes, mimi na account mbili tu, Instagram pamoja na TikTok basi.
Kari, jina gani unatumia Instagram?
Instagram natumia jina la Kerry Kapiskai and TikTok natumia jina la Rito Kerry.
TikTok. Kwa mtu ambaye anataka namba yako ya WhatsApp,
Una
Usijali.
unaweza kutajia hapo.
Yeah. Naweza nikataja.
Wewe unaonekana boyfriend wako kazini kwake kuna kazi.
Yeah, huko kuna kazi.
Kazi kwake kuna kazi.
Joshua, mitandaoni unatumia jina gani?
Mi siko mitandaoni. Sipo Instagram wala sipo Twitter au anything. Mimi nipo tu natumia SMS za kawaida.
Sawa, sio mbaya.
Atutajie namba za simu.
Tutajia namba za simu.
Guys, msisahau jamani kutufollow TikTok.
0 ngapi?
Jamani, msisahau tena nawakumbusha kutufollow TikTok kama jina la Stylish Media au Stylish Studio kwa ajili ya picha mbao kama hizi hapa. Hawa ndio sponsor wetu wale main kabisa, picha mbao na kila kitu. Ukitaka photography, ukitaka videography, sehemu ni moja tu, Stylish Studio. Ingia huko TikTok, ingia Instagram, andika tu Stylish Studio, utawapata hawa jamaa. Lily House of Beauty ndio amenifanya ngozi yangu imekuwa nzuri zaidi, pia nanukia. Hapa nimekaa ndani lakini nyewe si mnasikia harufu. Au mnajua ni harufu ya nani? Ya kwangu. Kwa hiyo sehemu ni moja tu, Lily House of Beauty, nao wapo kwa mkuu. Jamani, tulikuwa na session nzuri sana. Mimi naomba niwatakie jioni njema, na wale ambao msema mpo kwenye mahusiano mkaendelee kutunza heshima zenu, sawa eh? Okay, I'm out.